Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, ni muda mzuri tena tunakutana tena bwana michezo, na ikiwa leo ni siku nyingine tena ya Alhamisi tulivu sana. Popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya ukiwa unaendelea na mambo kadha wa kadha hapo ulipo. Miongoni mwa stori kubwa ni kuhusiana na kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo bado wanazungumzwa kwa sasa. Na kwa nini wanazungumzwa kwa sasa? Ni kwa sababu Wekundu wa Msimbazi bado wanahitaji kocha mkuu, na hivi ninavyozungumza nawe CV ni nyingi sana ambazo wanazipekua na kuzikagua. Sasa taarifa zilizopo mitandaoni kwa siku hii ya leo, ndugu yangu, popote pale ambapo unanifuatilia kupitia Mfalme wa Soka Friji Bovu na kupenyezea muda huu, ni kwamba tayari Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kamilisha kabisa habari ya kocha mkuu. Kilichosalia ni wao tu kumtambulisha na kumtangaza kama kocha wao. Siku moja mbili hizi basi wako tayari kwa ajili ya kwenda kumtambulisha kocha huyo kuelekea mapumziko haya. Kocha apewe program na apewe wachezaji kwa ajili ya kwenda kutengeneza mifumo na kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika wakati bora kabisa, ile chemistry na patterns zikiwa zinapatikana kwa mapema sana. Sasa taarifa ziko hapa ninazo nyingi sana. Simba amehusishwa na makocha wengi sana awamu hii, na makocha wengi sana wametuma CV zao pale, na moja ya makocha waliohusishwa ni Nabi Mohamed, lakini pia hata Mwamba Miguel Gamondi, lakini pia kocha Benni McCarthy na wengine nao pia wametajwa kwenye kinyang'anyiro cha kuhitaji kwenda kufundisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Simba bana wamebadilisha gia angani, wametupa kule wote. Na taarifa zilizopenyezewa mimi na vyanzo vyangu ndani ya Simba ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi wamefikia mazungumzo mazuri kabisa na kocha wa timu ya Gaborone United, raia wa Bulgaria. Huyu ni kocha ambaye ameonekana kwenye mechi ya Simba na Gaborone United, ile ya kwanza pale Gaborone Botswana na ile ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Sasa Simba viongozi wao wamevutiwa na kocha yule, wakiamini kwamba ni kocha ambaye anaweza akaendana na kasi ya Simba, anaweza akaendana na spidi ya Simba, anaweza akakuza zaidi viwango vya wachezaji, kwa sababu kuna vijana wachezaji wadogo pale wachanga ambao wanahitaji pia kukuzwa. Sasa wameona huyu ni kocha ambaye ana falsafa nzuri sana ya kuinua viwango vya wachezaji, lakini pia kukuza vipaji vya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia aina ya football ambayo anaicheza imewavutia zaidi mabwenyenye wa Simba, namna ambavyo anachezesha, namna ambavyo anafundisha, namna ambavyo anaelekeza. Timu yake imekuwa ina kasi sana, imekuwa ikishambulia sana, timu yake imekuwa na hatari katika eneo la kushambulia zaidi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tu, amekosa pengine kikosi chenye ubora ndani ya timu yake Gaborone United, ndio inapelekea kwamba kushindwa kuondoka na matokeo mazuri, lakini wale ni mabingwa pale Botswana kwa msimu uliopita. Na nikwambie tu Simba mpaka kufikia sasa wao katika hatua za mwisho kabisa kuweza kumpata kocha huyo. Na taarifa zilizopenyezewa jioni hii ya leo zinazungumza pale Botswana pale nyumbani kwenye maskani ya timu ya Gaborone United, tayari kocha huyo amekwisha anza kuaga wachezaji, lakini pia ameanza kuaga na viongozi wa timu hiyo ya Gaborone United, kwa maana kwamba Simba amekwisha fikia makubaliano na kinachosalia ni wao tu kuconclude, kumaliza maliza baadhi ya vitu ili chuma hiki basi kiweze kwenda kumwaga wino pale Msimbazi. Mwamba anaitwa nani? Anaitwa Dimitar Pantev. Dimitar Pantev ni raia kutokea Bulgaria akiwa amezaliwa Juni 26 mwaka 1976, ndio mwaka ambao alizaliwa, na kwa sasa umri wake ni umri wa miaka 49, anaitafuta 50. Ni kocha fulani hivi heavy, kocha ambaye anachora mwili mzima, kocha mwenye matatu ya kutosha, ni kocha ambaye anapenda utozi utozi hivi, ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa uwanjani na anatoa maelekezo ambayo kila mchezaji anamudu na ana uwezo wa kuweza kuhandle pressure na kila kitu. Sasa huyu kocha ambaye amezaliwa pale Varna nchini Bulgaria, ni Bulgaria huyu, na ni kocha ambaye alikuwa kipindi anacheza alikuwa anacheza eneo la kiungo midfielder, na unafahamu kocha ambaye amewahi kucheza katika eneo la kiungo, kwa maana midfielder wanakuwa hatari sana kuliko washambuliaji au makipa. Midfielders walikuwa hatari, angalia kina Mikel Arteta hao, namna ambavyo wanafanya kazi yao vizuri, sio? United pale 2024 akafundisha Orapa United. Orapa United inapatikana pale pale Botswana, huko ndiko ambako alianza kusogea sogea. 2024-25 Mwamba akatumbukia ndani ya kikosi cha timu ya Gaborone United Sporting Club, ambapo yeye moja kwa moja katika kikosi cha timu ya Gaborone United akaenda akawapatia ubingwa katika msimu wake wa kwanza, anawapa ubingwa Gaborone United. Kwa hiyo utaona ni kocha ambaye alikuwa na progress kocha ambaye alikuwa na maendeleo, kocha ambaye kila klabu akienda anaipatia taji, kila klabu ambayo alikuwa akienda walau anawachia kombe na anawapa mpira mzuri sana, mpira wa kuvutia sana. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wameona ni muda sahihi sasa kuweza kumpata kocha huyu, na ndio maana walikuwa wanapambana kupata kocha msaidizi Hamadi Ali, kwa maana walikuwa wanamtaka yeye mwenyewe bwana Dimitar Pantev, walikuwa wanamtaka mwamba huyu, lakini kwa upande wa kocha msaidizi walikuwa wanataka kuangalia kupata kocha mwingine, maana wakawa wanamtaka Ahmad Ali kutokea JKT Tanzania. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, taarifa nilizo nazo ni kwamba Simba jicho lao sasa hivi wameelekeza kwa kocha huyu, kwa maana Dimitar Nikolaev Pantev ndo anamtazama kwa sasa, kocha aliyefundisha Gaborone United. Na binafsi naweza nikasema ni kocha mzuri kwa sababu nimemuona na nimemshuhudia akiwa Gaborone United, nimeona kasi yake ya ufundishaji na nimeona pia aina ya style ya uchezaji, wachezaji wakiwa uwanjani, namna ambavyo wanacheza, inapigwa pasi nyingi sana na wanashambulia kila wakati. Lakini kwa Simba sasa hivi atapata hiyo faida kwa sababu anakutana na wachezaji ambao wana uchu, wachezaji wachanga, wachezaji asilimia kubwa ni wadogo, wanahitaji kukua, wanahitaji maendeleo. Sasa lazima tu wataweza kuclick haraka sana kwenye mfumo wake na kuweza kufunga sana magoli, lakini pia kuwa moja ya timu tishio zaidi. Na hapo ninapozungumza nawe naambiwa hata Yanga walikuwa wanamtolea udenda kwamba do, huyu ni bonge moja la kocha, lakini mnyama amesema yeye hana muda wa kusubiri, hana muda wa kuangalia pembeni, hana muda wa kuendelea kusikilizia, anatamani yeye ndo hao wa kwanza kuweza kumpata kocha huyo. Na hivi ninavyozungumza nawe kila kitu kinakwenda sawa sawa, yani kila kitu kinakwenda vizuri, na muda sio mrefu sana kocha huyo atatua nchini kwa ajili ya kwenda kusaini makaratasi, kusaini mkataba. Bwana Dimitar Pantev akachukue mikoba ya kocha Fadlu Davids ambaye yeye ameondoka, yuko Raja Casablanca. Kwa mimi naamini anaweza akaenda kuwasaidia sana na akawapa Simba mataji, kwa sababu kocha mwenyewe ana ile spirit ya kubeba makombe, ana hiyo spirit ya kubeba mataji, na hicho ndicho ambacho yeye anajivunia kwa sasa. Kwa hiyo naamini anaweza akafanya hivyo. Angalia namna ambavyo Gaborone United walivyokuwa wanacheza, walivyokuwa wanashambulia. Walikuwa wanakosa tu magoli kutokana na quality ya katika eneo la ushambuliaji. Ukienda kwa upande wa Simba kuna Steven Desse Mukwala, kuna Selemani Mwalimu, kuna Jonathan Sowah pale kwenye base ya midfield pale kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Morris Abraham, kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Dennis, unaona bana, kuna Mohamed Bajaber Starboy, unaona bana, hao wote kina Joshua Budo Mutale. Imesheheni watu kweli kweli, na ni kocha anayependa sana pira masapta sapta, kwa maana pira jingi ya katikati mwa uwanja, pira lunyasi, pira ambalo linachezwa kwenye carpet ndio kitu anapenda, na sio kocha ambaye anapenda ile kubutua butua, yani kupiga mipira ya juu hapendi, yani pasi za juu sijui nini na nini, lenga huku sifanye hivi. Ni kocha anayependa mpira wa kitabuni, mpira wa sayansi, kwa maana anajua kabisa zile combination play, namna gani ambavyo midfield inacheza inaunganisha eneo la ushambuliaji, namna gani kwenye flanks mawinga wanacheza, na ndivyo ambavyo hivyo. Lakini pia ni kocha ambaye anapenda possession football, kwa maana kupossess zaidi, kumiliki zaidi mpira, lakini pia ni kocha ambaye hatamani kuona kwamba timu ikipoteza mpira eti wanachelewa kwenda kupata mpira. Ina maana timu ikipoteza mpira wachezaji wote wanarudi kwa ajili ya kwenda ku retain, kwenda kuchukua mpira na kurudisha kwenye field of play. Hiyo ndio kazi ambayo mara nyingi huwa anaenjoy sana. Sasa nikimtazama kwa upande wa Simba naona ni la kuwalipa, kwa sababu Simba ina wachezaji vijana. Angalia kama kina Anthony Mligo, angalia kama kina Rushine Drok ambaye yeye sasa hivi ndo amepewa dimba pale, angalia kule juu kina Alassane Maodo Kante, angalia kule juu kina Morris Abraham, angalia kule juu kina Mohamed Bajaber Starboy, kule wote ni vijana, sijui unaelewa. Angalia kina Selemani Mwalimu, angalia kina Jonathan Sowah, angalia kina Desse Mukwala, hao wote ni vijana hawajagonga 30. Kwa hiyo anaweza akaenda kutengeneza kikosi tishio, na pengine kwa ukatili aliokuwa nao ni katili mno, anaweza akawapa Simba ubingwa pengine hata bila kufungwa, yani kupoteza msimu huu, kwa sababu mwamba ana huo uwezo na ana hiyo rekodi pia ya kuchukua mataji huku akiwa amefunga mfululizo kweli kweli. So kwangu nafikiri ni moja ya kocha bora. Kama haya mambo hayatabadilika angani, kama haya mambo hayataenda ndivyo sivyo, basi Simba anaweza akawa amepata bonge moja la kocha. Wakati Fadlu anaondoka, anaingia kocha mwenye hatari kweli kweli, kocha mwenye CV kubwa, kocha mwenye ubora mkubwa akiwa uwanjani. Hana mambo mengi, ni kocha mwenye matatu mengi. Lifestyle yake ukiangalia namna ambavyo anapiga pamba zake, kodi zake zile za kijanja, lakini uwanjani mpira upo na huwa hakubali utani utani, hakubali masihara hata kidogo. So kwangu mimi najaribu kuendelea kuambia kwamba mnyama hajapoteza kitu.
Fadlu Davids kuondoka inawezekana kwamba ni neema kwa upande wa Simba, kwa sababu anaingia kocha mwingine mwenye historia, kocha mwingine mwenye uwezo mkubwa, kocha ambaye anajua kitu gani ambacho anataka. So yeye mwenyewe ameona hiyo ofa ya Simba asikatae, kwa sababu anajua Simba ni klabu kubwa, Simba ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana na iko namba 5 kwa ubora barani Afrika. Na kama ulifuatilia mazungumzo yake, interview yake mara baada ya mechi kuisha kati ya Simba na Gaborone United katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dimitar Pantev alisema kwamba Simba ni klabu kubwa sana, na akaweka wazi akasema Simba ina rekodi kubwa Afrika, Simba ni giant. Wao kama wao walicheza mpira mzuri, lakini Simba wametumia nafasi waliopata na wakaweka goli, lakini nao pia wakaja wakasawazisha, lakini mwisho wa siku anaisifia Simba kwamba wao walienda kushinda ugenini, kwa maana walienda kushinda kule kule kwao Botswana. Sasa kama walifanya hivyo, na maana bado anaendelea kusifia kwamba Simba ni klabu bora, Simba ni klabu kubwa Afrika, Simba inajulikana. Na yeye pia kwa kauli yake aliyokuwa anazungumza ni wazi, hata ingekuwa Simba angepeleka ofa siku ile ile, ina maana shughuli ilikuwa rahisi, kwa sababu yeye mwenyewe anataka ku rise CV yake, kuikuza, kuipandisha CV yake, kwa sababu mwisho wa siku unapofundisha timu kama ya Simba inajulikana na ishafanya makubwa, nafasi ya 5 kwa ubora viwango barani Afrika. It means kwamba hata yeye pia CV yake inakuwa, CV yake inapanda, thamani yake inapanda, value yake inapanda. So asingeweza kuacha hiyo kibarua, kwa sababu ni kibarua ambacho kinampandisha yeye binafsi, kinamkuza na kinampandisha kwenye stage fulani. So mimi naamini kwamba hapa Simba atakuwa amecheza karata ya maana sana, kwa sababu ni moja ya kocha ambaye hakika anaweza kuwafikisha mbali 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 mno, kwa kasi aliyokuwa nayo na wachezaji aliokuwa nao wa Simba Sports Club, wanaweza akafanya makubwa kweli kweli katika msimu wa ligi ya Kandanda Tanzania Bara pamoja na michuano ya CAF. Ndio kwanza mapema kabisa Simba anataka wampate ili akaanze kufanya vizuri kwenye mechi kule Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Baada ya hapo ajipange sasa kwa ajili ya michuano ya ligi, lakini pia na michuano ya kimataifa ambayo ligi ya mabingwa Afrika imechanganya sana msimu huu, inaanzia katika hatua za awali. So akimpata huyu mwamba chap kwa haraka, anaenda kuiboresha timu, inaenda kuwa tishio sana, inaanza kutafuta mataji mapema sana. Simba wanaongoza huko kileleni kwa pointi 6 katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, wanafunga magoli mengi sana. Sasa ndo nampata kocha kama huyu ambaye anapenda sana kutumia vijana. Naamini kuna baadhi ya wachezaji wataenda kushine sana katika kikosi chake, naamini hilo kwa maana kwamba ni kocha mwenye ubunifu, kocha mwenye uwezo mkubwa, kocha mwenye talent, yeye mwenyewe hakubali kushindwa. Kwa hiyo wachezaji pia naamini watakuwa na ubora mkubwa, kwa sababu nao watakuwa wanatembea kwenye style ya kocha wao. Bado endelea kusubscribe, gusa alama kengele, bado tuko nawe. Endelea kuenjoy mambo.
Crazy Rocket now available on PMBet.